Kwa jina naitwa Thomas Tomic Simbeye, ni mwanafunzi kutokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, postgraduate, namaanisha masters level katika ndaki ya maendeleo, yani Development Studies. Kiukweli janga la corona limeaffect sana Wizara ya Elimu. Sekta ya elimu imekuwa imeathirika kwa upande mkubwa. Sizungumzii chuo kikuu tu cha Dar es Salaam, lakini pia nazungumzia katika level zote, kuanzia vidato vyote ambavyo vinafanya mtihani, darasa la 4, darasa la 7, form 2, form 4, form 6, bado hatima yao haijulikani hata mitihani watafanya lini kutokana na hili janga la corona. Lakini pia vile vile kwa upande wa wanafunzi wa chuo wamekuwa affected sana. Mfano, chuo kikuu cha Dar es Salaam huwa wanatengeneza schedule ya ratiba kuanzia mwanzo wa masomo wa mwaka mpaka mwisho. Kwa hiyo ukiangalia kutokana na hili janga limeharibu kila kitu. Semester ya kwanza ilienda vizuri, lakini hili janga limekuja kuwa kubwa kipindi cha likizo, kiasi kwamba likizo imeongezwa mpaka saizi hatufahamu ni lini chuo kitafunguliwa. Kwa hiyo kwa namna moja au namna nyingine imeaffect sana, kwa sababu wanafunzi hawajui kwanza watamaliza lini, lakini pia hawajui kuwa wataresume lini masomo yao. Kwa upande wangu mimi imeniaffect kwa sababu kikawaida ilikuwa mwezi wa 7 nimalize masomo yangu ya masters, baada ya hapo niendelee na dissertation, lakini mpaka saizi tupo kwenye unknown holiday kutokana na janga la corona. Kwa hiyo sifahamu ni lini nita resume masomo yangu. Hii inaweza ikapelekea hata mwakani bado ikanikuta niko shule, wakati mimi nakuwa nimepanga mipango yangu mingine kwamba nikimaliza hapa nitafanya hiki, nitafanya hiki, ninatafuta kazi, lakini at the end of the day mpaka saizi itanikuta still bado nitahitaji kumaliza kwanza shule ili niende mtaani kutafuta kazi. Kwa hiyo rai yangu kwa serikali, rai yangu kwa sekta ya elimu ni kwamba hiki kitu kinaweza kikatokea tena. Kwa hiyo kama sekta ya elimu lazima tutafute countermeasure ambayo inaweza kutusaidia kwa namna moja au namna nyingine. Unapozungumza countermeasure ni mbinu mbadala. Kwa mfano katika chuo kikuu, vyuo vikuu vyote, kwa kuna huduma ya online ambayo ingeweza kuwawezesha wanafunzi wote kwamba wangeweza kuzoea hata kabla tatizo lolote halijatokea, ili janga linapokuja kutokea hiyo inatumika kama counter plan. Lakini mpaka saizi ukiangalia wanafunzi wengi wapo nyumbani, na kwa wapumbavu wanaweza kawa wanafurahia kwamba tupo tumepewa likizo, lakini kwa mwanafunzi smart inatakiwa awe anawaza sasa tunafanyeje ili kuliokoa hili janga. Kwa hiyo countermeasure ambayo inatakiwa ingekuwepo hapa ni online studies ambazo ingeweza sana kusaidia kama nchi zilizoendelea kama Marekani na hapa Tanzania ingewezekana. Mfano mzuri chuo kikuu cha Dar es Salaam, kuna baadhi ya kozi ambazo zilikuwa zinatolewa kwa online process. Kwa hiyo at the end of the day hii ingekuwa kwa kozi zote, ingeweza kutusaidia kwa namna moja au namna nyingine kutochelewa au kuresume masomo yetu. Kwa hiyo hiyo ni rai yangu kwa namna moja au namna nyingine tuweze tukafanikiwa. Lakini pia kitu kingine ninawakumbusha tu watu wote waweze kujikinga na ile janga la corona, make sure wananawa mikono yao kwa sanitizer, lakini pia kutumia barakoa kwa ajili ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona. Asanteni.